Allah. Mwalimu wa kwanza Allah ni mwalimu, kwani ikisomwa Arrahmanu kisha Arrahmanu kisha Allama Alquran. Allama yeye mwenyewe, yeye Allah mwingi wa rehema, allama Alquran, ameifundisha Quran. Mwalimu wa kwanza. Mwalimu wa pili Jibrilu, allamahu shadidul quwa, amemfundisha hii Qur'ani. Mungu asema amemfundisha Mtume Muhammad hii Qur'ani Jibrilu. Huyo ni mwalimu wa ngapi? Mwalimu wa tatu ni Sayyidina Muhammad, liyuallimahumul kitaba wal hikma, amekuja ili awafundishe, atufundishe sisi kitabu. Kwa hiyo ni mwalimu wa ngapi? Wa tatu. Sasa na huyo anayesomesha Qur'ani yuko chini ya orodha hiyo, orodha ambaye mwalimu wa awal, almuallimu alawwal jalla jalalu, almuallimu thani Jibril, almuallimu thalith Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo twendeni tukawaenzi walimu wetu, mashehe wetu na viongozi wetu wa dini. Na ukitaka kuliona jingine, angalia tunavyoamiliana na muadhini. Muadhini yani anakuwa muadhini kama ndio mtu mmoja duni kwenye dini yetu, wakati huyo mtu kwenye nguzo tano muadhini anazihudumia nguzo mbili, au mnasemaje? Muadhini anazihudumia nguzo ngapi? Nguzo mbili kabisa za dini yetu. Muadhini anaihudumia nguzo ya nini? Ya swala. Na muadhini anaihudumia nguzo ya nini? Ya saumu. Na wauliza, je, saumu ni swala ni kitu kidogo? Je, saumu ni kitu kidogo? Je, sisi tunavyoamiliana kumjali na kumthamini muadhini wetu inalingana na thamani ya sala na thamani ya saumu? Jamani, twendeni tukawaenzi walimu na viongozi wa dini yetu kwa maslahi ya dini. Wale wa zamani walikuwa wana uwezo, unaona, yani kapu la shekhe likipita tu sokoni mle, mwenye nyanya anaweka nyanya, yani pale sokoni ndio mchango wake. Mwenye samaki anaweka ni samaki. Kila mmoja akirudi nyumbani kule kwa mama, mashallah, lile nani limekaa vizuri. Maana hizi shukurani zetu kwa Mungu, takhtalifu anwa'i shukri biikhtilafi anwa'i ni'am, wa takhtalifu anwa'i shukri biikhtilafi anwa'i ni'am, ndio zinatofautiana aina ya shukurani zetu kwa Mungu, kwa sababu tumepewa yani neema aina mbalimbali. Aliwahi kusema Profesa Juma Mikdad kwamba you must play your role. You must play your role kwenye hii dini kaka, na wewe una namba. Sasa ila sasa hii timu yetu tunavyocheza, unaonaje sasa namba 8 akiweka golikipa, mnafungwa hamfungwi? Kwenye hii dini kila mmoja acheze nini namba yake, kwamba sawa, mimi kutoa mawaidha labda kama huyo Amiri Lulu siwezi, lakini na mimi labda kumpa 20 ya kwenda Tabora ninaweza. Umecheza namba yako. Tumeelewana? Tuchezeni kila mmoja namba yake, na hilo kwenye dini limo. Kwenye dini sema wahubiri sisi tukishikaga hizi maiki muda umekwisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Jazakallahu khairi ya Amiri Lulu. Huyo huwa anasema acheni nicheze kwenye namba yangu bwana, nimekuja kwa ajili hiyo. Tuombe kila la kheri, hususan amiri wetu. Kwa kweli hali ya Amiri Lulu ilishakuwa hali ngumu, pressure sijui nini sijui, kasema sasa sijui atanyanyuka tena, lakini kwa uwezo wa Allah akanyanyuka tunaye.
Lakini tuondoke na neno kwamba kila mtu acheze kwenye nini? Kwenye namba yake. Katoa mfano. Hivi mumchukue namba 8 mkamweke golikipa, si mnafungwa? Maana hana uzoefu wa kufanya nini? Utasikia hapo hapo atadaka, atapunch. Tena unakuta namba 8 unamweka kule, wala hata punch. Ukipiga tena tayari. Afaa hiyo, toa hiyo. Anayesema toa, hata kumwambia piga danadana hawezi. Yeye ni kelele tu nje ya uwanja, anasimwambia Amiri Almasi. Kapiga kelele kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mtu acheze namba yake.